بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kipenzi chetu sisi na qudwa, kiigizo chema Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, bila shaka baada ya hapo hakuna maneno ya ukweli, maneno ya haki, maneno yasiyokuwa na shaka zaidi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna uongofu ulio uongofu wa kikweli kweli zaidi ya uongofu na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna njia ya kuokoka na moto wa Jahannam ila kupitia njia alizotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye katufundisha khairi zote za dunia na vile vile akatuonesha shari zote za dunia tuziepuke. Na haya ni tasdiki ya maneno aliyesema yeye, taraktukum ala albayda, nimewaacheni nyinyi katika njia ambayo ni nyeupe kabisa. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halik, haachi mtu kumfuata mtume, la shaka ni mtu wa kuangamia. Khaira alhadi, uongofu ulio bora na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ipo siku utaondoka katika ulimwengu huu, na baada ya kuondoka katika ulimwengu huu kuna marhala nyingi au kuna marhala ambayo tutaipitia mpaka siku ile ambayo ni siku ya Kiyama, tutakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii siku, ndugu zangu, ni siku nzito, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake, yani mali haikusaidii, mamilioni, mabilioni, matrilioni, wala umaarufu wako kwamba ulikuwa wewe ni fulani bin fulani, wala banun, wala watoto wako ambao walikuwa ni madaktari, mainjinia, matajiri, wenye ushawishi, viongozi, la yanfa, hawatokufaa illa man ata Allah, isipokuwa yule ambaye atakayekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala biqalbin salim, atakuja na moyo ambaye umesalimika, moyo umesalimika na shirk, moyo umesalimika na kabair dhunub, moyo ambao umesalimika na hasad na hikdi na baghdha na mengineyo hayo min amradhi alqulub, Ndio huyo peke yake ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa salama. Ndugu zangu katika imani, wa bilmunasab, na katika mnasaba huu, jaa fi sahih Muslim, imekuja katika hadithi katika kitabu cha Sahih Muslim, hadithi an Abi Hurairata, Abi Huraira radhiallahu anhu amepokea kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, idha faragha ahadukum min tashahhud al-akhir, mmoja wenu anapokuwa amemaliza tashahud al-akhir. Tashahud ni attahiyatu ya mwisho. Unaposali wewe raka ya kwanza, ya pili inakuwa na tahiyya, tashahud. Hii tashahud ukiimaliza unapanda juu, tashahud ya mwisho ya sala, iwe ni sala ya raka mbili, kama ni alfajiri basi ile raka ya mwisho, iwe ni ya magharibi raka ya mwisho, iwe ni ya dhuhuri raka ya mwisho, iwe ni isha raka ya mwisho. At-tashahhud al-akhir, Mtume anasema falyata'awadh billah, mmoja wenu amuombe Mwenyezi Mungu ajilinde na Allah subhanahu wa ta'ala. Ajilinde na nini? Ukishamaliza tahiyya, ulipofika pale Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, ile salatu al-Ibrahimia. Ukishamaliza, Mtume anakuambia useme hivi, au muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo. Mambo mangapi? Min arba, mambo manne. Kila unapofika katika tahiyatu ya mwisho umuombe Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo manne. Mambo yapi haya? Min adhabi alqabr. Jambo la kwanza, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na adhabu alqabr. Hilo la kwanza. La pili, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe min adhabi jahannam. Umuombe Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu ya jahannam. Tatu, wa min fitnati almahya walmamat, na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na fitna ya uhai na umauti. Wa akhiran, na jambo la mwisho katika hadithi hii, umuombe Mwenyezi Mungu wa min sharri almasih ad-dajjal au min fitnati almasih ad-dajjal. Mambo manne haya lazima ama ni mustahab, ni jambo muhimu. Unapomaliza tashahud, tahiyatu yako ya mwisho, basi muombe Mwenyezi Mungu haya mambo manne ya msingi, mambo mazito kabisa, ambaye ni katika marhala ya mwanadamu, ambaye ni mazito kiasi cha kwamba hakutomsaidia mtu illa kama alivyoambia, illa biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja na moyo usalimika. Allah anakuambia au Mtume anasema, unapomaliza umuombe hayo, min adhabi alqabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati almahya walmamat wa min fitnati almasih ad-dajjal. Mambo adhim, mambo adhim, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kul huwa naba'un adhim, waambie kwamba hizi ni habari nzito, habari kubwa hizi, kwamba Mwenyezi Mungu anakuhakikishia kupitia lisani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba adhabul qabr ni adhabu ambaye ipo na ipo na ipo, na yeyote anayepinga basi anampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile anampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhabul qabr ipo, la shakka fi. Wale ambao kuna baadhi ya firqa, kuna baadhi ya mapote ya watu ambao wanapinga adhabu al-qabr, wanasema kwamba adhabu al-qabr hamna, wanasema na ni Waislamu, wanadai ni Waislamu. Na adhabu al-qabr imekuja na ahadith mutawatir, yani hadith min turuq, katika njia nyingi imekuja kuthibitisha kwamba adhabu al-qabr wajib, ipo, yani sio wajib, yani ipo. Na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ametueleza katika al-Qur'an al-Karim kwamba adhabu al-qabr ipo, pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatuzungumzia Na kutuelezea hikaya ya Firaun al-la'in na maisha yake baada ya kufa. Allah anasema annaru yuradhuna alayha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-saa adkhilu ala fir'auna ashadd al-'adhab. Annar yuradhun, moto unaonyeshwa kwa wao usiku, asubuhi na jioni. Nani anayeonyeshwa moto hii? Ala Firaun, Firaun na watu wake. Anaonyeshwa wapi na ameshakufa? Fil hayatul barzakh, katika maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ya kati kwa kati, maisha baina dunia wa baina al-akhirah, inakuja maisha ya barzakh. Haya maisha ya barzakh, kwanza mwanadamu anaanza hayatu dunia, maisha ya dunia ambayo ni mafupi kabisa, kama alivyosema Allah, qul mata'u dunya qalil. Maisha ama hayatu dunia, maisha ya dunia ni mafupi, ishi utakavyoishi wewe, lakini kat hautoweza kupita umri na muda ambaye mwanadamu atakayeishi katika maisha ya barzakh. Wa ala sabili mithal, mfano Uthman bin Affan radhiallahu anhu wa Umar bin Khattab wa Nabi Suleiman wa Nabi Musa wa Nabi Ibrahim wa Nuh wa Adam alayhi salam jamian, wote wameshakufa, wako chini ardhi. Na ni miaka mingapi au miaka elfu ngapi iliyopita hawa ama viumbe hivi viko chini ardhi? Uthman bin Affan miaka 60 63 ameishi juu ardhi hii, lakini ambaye ameishi chini ardhi ni elfu na Musa vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam na wote waliotangulia mbele haki. Bimaana hayatul barzakh, maisha ya barzakh ni marefu kuliko maisha ya dunia, na maisha ya barzakh yanategemea utaishi vipi juu ya mgongo wa ardhi, kwa sababu kwenye maisha ya barzakh ni mambo mawili, hakuna la tatu. Aidha barzakh inaenda ikawa raudha min riyadh aljanna, viwanja katika viwanja vya peponi, au hufara min hufara niran, au mashimo katika mashimo ya motoni. Hii maisha wallahi, kuna watu makaburini wanaishi katika janna, kama ilivyokuja katika hadithi nyingi tu, hadithi ya Bara bin Azib na wengineo katika Sahih Bukhari na Sunan Abi Daud, kwamba watu wanaishi katika kaburi, wengine wako peponi wanaona zile neema za janna, wanalala katika firash, matandiko ya aljanna, wanafunguliwa dirisha, wanaona aljanna, ile makan, ile sehemu watakaikuwa. Mtu anaona furaha na ile neema ya aljanna na ile maisha anaishi katika barzakh mazuri vile vile. Anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab aqim saa, e Mwenyezi Mungu simamisha saa, simamisha kiyama, la'alli arji ila ahli wa mali, ili mimi niweze kurudi kwa ahli yangu na mali yangu. Ahli yake hapa sio mke wake na watoto wake wa dunia, ahli yake ni mahurul ain, na mali zake si mali aliacha magodown, sio ya viazi, sio ya nini, la, ni zile kunuz na naim almuqim za aljanna, anaona kabisa hayatul barzakh. Na wengine bilaks, wengine wanaishi katika moto wa jahannam, firashu min firashi nar, wameletewa matandiko na sehemu ya kulala ya motoni. Hasa huyu mtu anafunguliwa mlango ama dirisha, anaona makani yake, sehemu yake katika moto wa jahannam, anamwambia Mwenyezi Mungu, bora hapa katika maisha haya ya kaburini, adhabu ya kaburini bora kuliko huko nakokwenda. Anaambia ya Rab, la taqim saa, Mwenyezi Mungu usisimamishe kiama, bora niadhibike hapa kaburini kuliko kule mbele. Hali ni ashad, ni mbaya zaidi hapa makaburini. Na kama tutakuja kuona mbele ni kina nani ambayo wanasikia habari za pale. Kuna habari pale nzito ndani ya kaburi, wanadamu na majini hawasikii, lakini wadudu na wanyama wanasikia, wanajua yote, wanasikia. Wanasikia yale makelele wanaopiga watu wanapoadhibiwa, wadudu wanasikia na wanyama wanasikia, isipokuwa thaqalaini, isipokuwa viumbe viwili, naye ni majini na wanadamu. Kwa hiyo kuhusiana na adhabu alqabr ni thabit kwamba ipo, La shak, na bila kuona, bila kuficha, wenye kupinga ni pote linaitwa Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir ni pote fulani ambalo linadai kwamba hakuna adhabu al-qabr, na ukishapinga adhabu al-qabr wewe umeshatoka katika mila, unapinga Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, unapinga hadithi za Bwana Mtume kama tutavyokuja kueleza hapa. Hadithi imepokewa na Ibn Abbas, anasema kwamba walikuwa wanapita na Mtume, wakapita katika area kuna makabir, makaburi. Mtume akasimama akawaambia, haya makaburi mawili mnayoona, la yuadhabani, wanaadhibiwa hawa. Allah amemfungulia, ameona. Wale masahaba hawaoni, lakini Mtume anaona. Akawaambia hawa wawili wanaadhibiwa hao, hii kaburi na hii kaburi, adhabu inaendelea hapo, lakini hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa ambayo wangeshindwa kuacha. Ni makubwa mbele ya Mungu, lakini madogo kwa mtu kuweza kuyawacha. Mtume akasema, ama mmoja wao kana yamshi bin namima, huyu mmoja anaadhibiwa kaburini kwa sababu alikuwa akitembeza udaku, anatoa maneno hapa anapeleka pale. Na ndiyo tabia yetu sisi sasa hivi, na ndiyo chakula leo cha baadhi ya watu. Kuna watu moyo wao unakuwa hai kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikrullah, na wengine mioyo yao inakuwa hai kwa ghiba na namima. Anasikia raha anapozungumza habari za watu na kusengenya na kusingizia na mengineyo kama hayo. Sasa huyu anaadhibiwa kaburini kwa sababu ya udaku, anatoa maneno hapa anapeleka pale. Hiyo ni kazi yake. Labda alikuwa anasali, alikuwa anafunga, anatoa zaka, anafanya mengi tu, lakini adhabu inayompata kaburini sio lingine, ni kwa sababu ya udaku wake, kwa sababu ya lisan, ulimi. Na wa pili, kana la yastatiru min albaul, huyu wa pili anaadhibiwa ni kwamba alikuwa chungi mkojo, anakojoa hovyo tu, anakojoa kama mnyama, zile cheche, zile drops ama droplets za mkojo zinamrukia kwenye nguo. Na wengi wetu tuna matatizo haya. Mtu anakojoa, anatingisha dhakari yake, anamwaga, hana wasiwasi, anaendelea safari yake. Haya ambayo unayafanya wewe ya kutochunga mkojo ni mojawapo katika sababu ya mtu kuadhibiwa kaburini. Unapoingia chooni, hakikisha kwamba unakojoa, unamaliza mkojo. Ukiona mkojo bado, basi maulama wa fiqh wanatufundisha kwamba mtu ajikoholeze, yani unakohoa mpaka unahakikisha zile muscles zako ambazo ziko katika sehemu yako ya siri zinasukuma ule mkojo uliokuwa umebaki katika kile kibofu cha mkojo, ile prostate inasukuma ile bladder itoe mkojo ili mkojo usidondoke katika nguo yako. Hii ni mojawapo katika tatizo ambayo wengi wetu sisi hatuchungi, na ni moja katika sababu kuu ya watu kuadhibiwa ndani ya kaburi. Hii ni hadithi moja, ama hadithi ni nyingi tu. Hadithi nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye na Zaid bin Thabit as-sahabi al-jalil wanatembea, wakapita mmojawapo katika bustani ya Banu Najjar. Banu Najjar ni Mayahudi walikuwa wakiishi hizo area za Madina. Wakapita sehemu ambayo kuna makabir, makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia, ama alikuwa juu ya mnyama, aidha ni ngamia au ni punda au ni farasi. Yule daba, ule mnyama alipofika na Mtume anapita kwenye makaburi, yule mnyama akataharuki, akawa anashikwa na wasiwasi, yani alikuwa kama hairani vile, mnyama kama akili imemruka, ameingia hofu si ya kawaida, karibu hata amtupe Mtume sallallahu alaihi wasallam chini. Anasukumwa kwenda mbele, anakataa. Taharuki imemshika mnyama, mnyama ameingia hofu, anapiga kelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka, akaanza kumtuliza yule mnyama, kisha akauliza, waliozikwa hapa ni kina nani? Mtume anauliza, anamuuliza Zaid bin Thabit, waliozikwa hapa ni kina nani? Mtume akasema, akaambiwa kwamba hawa ni baadhi ya mushrikun, walikuwa kishi washirikina, wamezikwa hapa. Wamekufa lini? Wakasema kufa siku kadha na kadha au muda kadha wa kadha. Akasema hawa wako hapa ndani. Mtume akasema inna hadhihi al-umma Tubtal, inna hadhihi al-umma tubtal fi qabriha, hakika umma huu utapatiwa mtihani wa kuadhibiwa ndani ya kaburi. Yule mnyama kufanya taharuki ni kwamba zile kelele kama nilivyowaambia pale mwanzo, walikuwa wanasikia ama alisikia yule mnyama ule ukelele wale watu wanaopiga ndani ya makaburi, yule mnyama akaogopa kupita na mtume pale. Kwa hiyo kuna habari nzito hapo. Ndio mtume anasema lau kama Mwenyezi Mungu hakuchelea kwamba nyinyi hamtozikana, mtaogopa kuzikana, basi angewafungulia makaburi muone watu wanavyoadhibiwa pale, kila mmoja asingemzika mwenzake, hakuna mtu angefika makaburini. Lakini sitr, Mwenyezi Mungu ameweka stara, amewahifadhi watu na aibu zao, lakini kuna habari nzito pale. Kwa hiyo adhabu al-qabr ni thabit, ipo. Hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea ni hadithi ambayo Mtume amekwenda katika Lailatul Isra wal Miraj. Katika usiku wa Lailatul Isra wal Miraj, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mambo mengi sana. Katika jambo au katika mambo aliona ni mambo kwamba baadhi ya adhabu aliona. Alimpata mtu ana kucha za shaba. Shaba ni kopa, yani ana nails, kucha za shaba, anajipasua, anajichana uso, anajipasua na zile kucha. Akaenda mbele akampata mtu anaogelea ndani ya damu. Akawapata wengine wamening'inizwa kama kuku, wameingizwa nyororo katika tupu zao, wanazungushwa kama vile kuku inavyozungushwa katika, mnaona ile kuku inavyozungushwa za chips ile, nyororo imewazunguka, yani wanazunguka katika tanuru wale, wanaungua. Akaenda mbele tena akampata mtu ama watu wawili, mmoja amelala chale, kulala chale ni kulala flat, na mwingine amesimama. Huyu amesimama kwenye kichwa cha aliyelala chini. Huyu aliyesimama amechukua jiwe, sio jiwe, hajar, si hajar, amechukua nani, amechukua jiwe kubwa, sakhra. Sakhra ni mawe ama rock, jiwe kubwa. Huyu aliyesimama anachukua lile jiwe, anampiga huyu kwenye kichwa, anapasua kile kichwa. Kile kichwa kinasambaratika, kinapasuka pasuka, kinakwisha kabisa. Kisha kile kichwa kinarudi tena, huyu aliyesimama anapasua tena na tena, kinarudi, anapasua ila qiyami saa. Kwa fupi, haya yote katika hizi adhabu mnazoziona ama nazozungumzia hapa ni adhabu ambazo zinapatikana katika maisha ya kaburi, na kila mmoja alikuwa na lake. Huyu mwenye kujipasua, huyu mwenye kuogelea kwenye damu alikuwa anakula riba, huyu mwenye kupasuliwa kichwa ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye kana yanama ala salatu almaktuba. Huyu anayepasuliwa kichwa alikuwa anaswali, lakini alikuwa akichelewesha swala. Je, asiye swali atakuwaje? Ikiwa wewe unachelewesha kuswali unapasuliwa kichwa, yule asiyeswali kabisa hali yake itakuwaje? Nasal Allah salama. Kwa hiyo adhabu alqabr ziko aina nyingi ambazo Mtume ametaja katika hadith, na hadithi zipo nyingi, lakini inatosha kutukinaisha kwamba dalili zipo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Na hadithi maarufu ya hadithi ya Bara bin Azib katika Musnad ya Imam Ahmad, anasema kwamba Mtume na Sunan Abi Daud vile vile, Mtume alikuwa ameenda kushiriki ama amehudhuria janaza ya mmoja katika maansar. Walamma yulhad, alipokuwa yule maiti anaingizwa katika lahad, katika mwanandani. Mwanandani zipo aina mbili. Kuna mwanandani kaburi inakuwa hivi ndani, alafu inaingia hivi, alafu chini katikati ya kaburi kuna shimo ndogo. Hiyo ni lahadi aina moja. Na kuna lahadi katika sehemu za nchi za Arabuni kule na sehemu zinginezo, kaburi hivi alafu lahadi iko kwenye pembeni ya nini? Ya kaburi. Hapa kwetu Afrika kaburi nyingi ni za katikati, zingine zinakuwa ziko on the side of the graveyard. Kwenye kaburi ndani imewekwa kando, mtu anaingizwa huko. Hizo ziko sehemu nyingi ama sehemu za Arabuni na kwingine kule.
Sasa Mtume anavyoelezea Bara bin Azib, walamma yulhad, alipokuwa anaingizwa yule maiti katika mwanandani, na Mtume SAW sallam kana fi yadi udun, Mtume alikuwa na mti kwenye mkono wake, yankutu fil ardh, anachorachora hivi, yani kwa lugha ya Kizungu labda sema pensive mood, yani mood ambayo iko na tension, au mtu anataka kuzungumza kitu kizito, huwa ana aidha anatingisha kidole chake au anapiga kichwa hivi, au kuna kitu unapokuwa na jambo zito unataka kuzungumza, mara nyingi huwa hivyo. Hasa Mtume ameshika kijiti anachorachora kwenye ardhi, anangoja huku, akawaambia limithli hadha, mfano huu basi muombeni Mwenyezi Mungu aepushe hii. Ndio Mtume akasema idha kana ahadukum min qita'i dunya wa iqbalin anil akhirah nazala malaika min as-samaa, ikiwa mmoja wenu anaondoka duniani na anaelekea akhira, malaika wanamshukia wengi tu. Watu wanafikia malakul maut anakuwa peke yake. Malakul maut ndio amiri, lakini ana jeshi lake la malaika wanakuja wakati mtu amehudhuriwa na mauti. Ikiwa yule anayehudhuriwa na mauti amekaa ama sehemu kama hii, basi wale malaika wanashuka kabla ya malakul maut. Ikiwa ni mtu mwema, baidhul wujuh, wanakuja na nyuso ambazo ni nyeupe, kaannahu shamsu, utafikiria ni yani wanang'aa wale malaika, utafikiria wale malaika ni jua. Wanakaa vipi? Madda albasar, umbali wa nguvu ya macho yako. Kama mimi sasa hivi naweza kaona mpaka pale mlango wa msikiti ule. Ikiwa mimi nahudhuriwa na mauti, wale malaika nawaona pale wanakaa wanamgoja malakul maut. Na wale malaika ikiwa ni mtu mwema, wanakuja na kafan min akfani aljanna, wanakuja na kafan za kutoka peponi. Assalam, Allahumma ij'alna minhum, Allah jalie katika hao. Wanakuja na kafan za peponi, wa hanutu min janna, na marashi ya kutoka peponi. Si marashi haya hapa unapaka sasa hivi inanukia vizuri, baada ya nusu saa inaanza kunuka kama choo. La, marashi kisawasawa. Wanakaa wanangoja ile roho itolewe. Thumma yajiu malakul maut, kisha malakul maut anakuja anakaa katika kichwa cha yule ambaye anahudhuriwa na mauti. Anakuja anakaa hapa juu yangu sasa, anakwambia nafsi mutmainna ukhruji, toka ila ridwan, katika ridwani Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Pale ndio unamwona mtu anatoa kalima la ilaha illa Allah, bali wengine wamehudhuriwa na mauti mpaka wanawakaribisha malaika. Yani mtu anaambia tafadhalu, karibu. Nyinyi mnashangaa naongea na nani? Nyinyi hamuoni, yeye anaona. Karibuni, marhaban marhaban. Imepokewa kwamba kuna baadhi ya watu wameona malaika. Yani mtu anamwambia mtu tafadhalu, karibuni bwana, alikuwa mtu mwema huyu. Nani anawakaribisha wakati huo? Baada lahdha faraga alhaya, anaondoka dunia. Hao ni malaika wanaingia pale, malakul maut anachukua ile roho anawapatia wale jamaa, wale malaika wanaingiza ile roho katika kafan za janna, kisha inakwenda mpaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema nimeridhika nayo. Ina hadithi ndefu, inarudi. Ikiwa ni mtu mwovu, iyadhu billah, au ni fajir au ni kafir au munafiq, wale malaika wanapokuja, anasema Mtume, idha kana ahadukum inqita' min ad-dunya wa ikbalan al-akhirah, ikiwa ni mtu mbaya vile vile na anaelekea kwa Mwenyezi Mungu, nazala alayhi malaika sudul wujuh, watashuka malaika nyuso zao nyeusi, wanatisha. Yajlisuna madda albasar, wanakaa umbali wa nguvu za macho. Wakishaka pale wamekuja na kafan min akfani nar, wanakuja na kafan zimetoka jahannam, wa iyadhu billah. Ndio pale unamwona mtu sakarati namshika macho inamtoka, anataka kukimbia, wengine ameshaona wale jamaa wameshafika pale. Sasa hata umwambie nini bana? Ndio wengine wanakufa bana pale, badala ya kutoa kalima la ilaha illa Allah wanahesabu pesa. Mmoja Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi anasema katika kitabu chake Al-Jawab al-Kafi, anasema kuna mtu alikuwa katika sakaratul maut, anakumbushwa kalima qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, anasema thalatha fawqa arba kam, nne. Anahesabu, alikuwa mtu anapenda pesa tu yeye, mpaka roho yake inaondoka duniani, yeye anahesabu pesa. Wengine Kama kuna kisa kilitokea katika nchi moja katika nchi za Kiislamu, vijana walikuwa kwenye gari wameweka mziki full blast, mziki naimba kama leo unavyoona mtu kijana akishanunua gari, hata baadhi ya wazee anatafuta maspika kubwa kubwa na redio nzuri ya nini, ya kusikiza mawaidha la, au kusikiza Qur'ani, kusikiza mziki debe mahewa. Sasa hawa vijana kama vijana wanavyokuwa, mara nyingi wameweka mziki full blast, sauti yote, wanaimba wenyewe barabarani, wako na pombe yao, wanakunywa pombe, wanaelekea. Wakaja wakapata ajali mbaya sana, waligongana aidha na lori au waligonga kizingiti. Almuhimu ilikuwa ni ajali mbaya sana. Mmoja alikufa pale pale na mwingine alikuwa katika hali ya sakarati almaut, zile damu zimemjaa kwenye uso na mdomo wake. Anasema Sheikh, kana yuhamhim, yani alikuwa anaguna, anatoa sauti kwa ndani, ile sauti haisikiki, anasema nini, anasikia tu mm. Sasa huyu jamaa akasema labda anatoka kutoa kalima, hawana kuna kitu au kuna maumivu. Akaingiza kidole chake, askari alikuwa Muislamu, anasema akaingiza kidole chake, akitoa kwenye mdomo akatoa pande la damu. Akawa sasa anaweza kumsikia anasema nini kwa mbali, akimsikiza akidhania kwamba anatoa kalima ya shahada. Anasema kana yughanni, alikuwa akiimba ile nyimbo ambayo alikuwa akisikia kwenye gari, hata faragha alhaya, mpaka ameondoka duniani, yeye anaimba nyimbo yake hiyo. Sasa hapo mtu kama huyu, wale malaika wale sudul wujuh, nyuso nyeusi, wanamshukia pale na kafan za moto. Thumma yajiu malakul maut, kisha anakuja malakul maut, anaambiwa khruji, toka, nenda katika sakhat na ghadhab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho inatolewa, inaachanishwa na mwili, kasufu almablul, mfano wa pamba. Pamba mnaiona hii cotton, wale wafanya kazi katika cotton plantation wanajua cotton, ile pamba inapokuwa mbichi, inapokuwa kavu, ile mbegu yake nyeusi ni rahisi kuitoa, lakini ile pamba inapokuwa wet, inapokuwa maji maji, kuachanisha ile mbegu na pamba ni kitu mustahil, it is impossible. Ndio mfano wa roho ya mtu ambaye ni mujrim, fasik, kafir, inapoachanishwa na mwili wake, kata mishipa yote. Ile roho ikishatoka inachukuliwa na wale malaika, wanaiweka katika kafani ya moto, inapelekwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaikatalia kuifungulia samaa, inarudishwa hapa, inaingizwa kwenye kaburi. Yule jamaa sasa anaanza kuona zile adhabu, kafani ya moto, anafunguliwa dirisha la moto. Ndio pale mtu anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb la taqim saa, usisimamishe kiyama, bora adhabu hii ya kaburi, ile inayokuja ni ashad. Kwa hiyo adhabu al-qabr, ndugu zangu katika imani, ni kitu warid, na ndio maana Mtume ametufunza sisi kumwambia Mwenyezi Mungu atuepushe min adhabu al-qabr, atuepushe na adhabu ya kaburi. Kaburi ilimliza Uthman bin Affan. Uthman bin Affan alikuwa anapita kwenye makaburi ya Madina, alilia hata balla lahyatu, mpaka ndevu zake zikatota machozi. Uthman ambaye Mwenyezi Mungu malaika wanamuonea haya, Uthman ambaye yeye Mtume alimuozesha wasichana wake wawili Dhunnuraini, Uthman khalifa wa bwana Mtume, Uthman ashara almubashirina biljanna, yabki, analia mpaka ndevu zinatota machozi alipopita makaburini. Akaulizwa, ya Uthman, ya amir almu'minin, tadhkuru an-nar la tabki, hauli hivi, umeona kaburi unalia, ni lini linakuliza wewe? Akasema, samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema, awwalul manazil min manazil al-akhirah al-qabr, kaburi ndiyo makazi ya kwanza kabisa ya mwanadamu katika maisha ya akhira. Idha najau, akiokoka na hilo na adhabu al-qabr, kitakachokuja ni aisar wa afdal wa ahsan.
Lakini fa in lam tanju, ikiwa yeye hatoweza kuokoka na adhabu alqabr, kitakachokujwa ni ashad na kibaya zaidi, wa iyadhu billah, nasallallahu salama. Kwa ndugu katika imani, tusio na shaka na hilo kwamba adhabu alqabr ni warid, ipo, thabit, ipo. Na ndio maana Mtume akatufunza sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kila ndani ya sala tunapomaliza tashahud tuseme Allahumma inna a'udhu bika min adhabu alqabr, e Mola wangu niepushe na adhabu alqabr. Hii kaburi alipokufa as-sahabi al-jalil Sa'd bin Mu'adh, huyu Sa'd bin Mu'adh jeneza yake ilisindikizwa na 70,000 malak, malaika 70,000 walisindikiza jeneza yake. Walamma mat Sa'd ihtazza arshu arrahman. Huyu Sa'd bin Mu'adh alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitingishika. Sa'd bin Mu'adh Sayyidul Ansar alipokufa, alipoingizwa ndani ya kaburi, Mtume anasema kaburi limbana ikapitisha mbavu zake kushoto kulia. Hiyo ndio salamu ya kaburi hiyo. Je, mimi na wewe hali yetu itakuwaje? Nasallallahu salam. Ikiwa huyu katika watu ambaye ni ahlul janna, salamu ya kaburi limbana mbavu zake zikapishana, yani mbavu zinakaa hivi kwa mwili, kwa kifua cha mwanadamu mbavu ziko hivi, au unafinywa mpaka zile mbavu zinapitana, yani zinaingiana, afa kaachiliwa. Marhaban, kaburi inakuwa marhaban, karibu. Ndio kabr, anasema mwenye kusema sanduku al-amal, ndio sanduku ya amali zetu. Ndio Mtume anasema, ni swala moja katika moja katika mashuara anasema la daru lilmar'u ba'da al-maut yaskunuha illa allati kanat qabla al-maut baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafs tabki ala ad-dunya wa kad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. An-nafsu tabki ala ad-dunya, nafsi inaililia dunia, na nafsi inajua salama yake katika hii dunia ni kukaa mbali na hii dunia, lakini tabki ala dunia, unang'ang'ania dunia mpaka dunia inakuacha na kutupilia mbali. Ndio sikio unaulizwa wewe, dunia imekuacha au umeacha dunia? Maiti anapokufa muulize, dunia imekuacha au umeacha dunia? Dunia inakuacha, haina khairi na wewe. Dunia yote ni mal'un illa dhikrullah wa man wala. Hii dunia inakuwa na khairi wakati tunamtaja Mwenyezi Mungu. Subhanallah walhamdulillah. Umekaa hapo unamsikia. Hadha huwa dunia. Au katika sala, au katika saum, au katika jihad, au katika khairi yoyote ile, au katika tilawa. Hadha, hiyo ndio dunia raha yake. Ama katika mengine la, hii dunia inakukataa. Alafu dunia bakhili, wewe na mali yako tajma min halali wal haram, umekusanya na halali na haram kwa mapana na marefu. Dunia inakunyima bwana. Mali ulikuwa unamiliki majumba na majumba. Kuna watu wamekufa bwana, wameacha majumba hapo, si mchezo bwana. Watu wameacha estates, si estate, ma estates, majumba na majumba. Wanaacha watoto wanalimana, wanauana, wanapelekana makotini, wanafanyana masihiri sijui nini kwa sababu ya mirathi. Alafu ardhi pamoja na mali yako yote inakupatia futi 3 kwa 6, yani 6 kuingia ndani na 3 upana, hakuna kugeuka. Hiyo tu tena imekuonea haya, uondoe uchafu na udhia katika juu ya mgongo wake. Ardhi ilivyokuwa bakhili, muulize aliyekusanya dunia, man malaka dunya biajmaiha hal sara minha bighairi tibin wal kafani. Muulize yule aliyekusanya dunia kwa mapana na marefu, ameingia na nini kaburini kama sio tib, marashi yanapokea maiti, wal kafan, na kafani yake, unalazwa na ubavu mmoja mpaka siku ya Kiyama. Hatuna nafasi ya kupoteza. Ardhi inahitajika na mambo mengine muhimu kuliko maiti yako wewe. Hii ndio dunia. Na Allah akatuambia kul mata'u dunya qalil, waambie hawa dunia maisha yake ni mafupi, kasir, laibun wa lahu, mchezo na upuzi tu ni dunia. Kaburi, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Kuntu nahaitukum, nilikuwa nimewakataza nyinyi kuzuru makaburi. Kwa nini? Kwa sababu bidayat risala watu walikuwa na fikra za kishirikina bado, walikuwa bado wanafikiria masanamu na kuabudu watu na hivi na vile. Mtume akamwambia la, hakuna kuzuru makaburi. Wakati tauhidi ilipokita sasa, miaka 13 wameshashika tauhidi, Mtume akamwambia ala fazuru, sasa hivi fanyeni ziara, fa innaha, hakika huko kuzuru, tudhakirukum al-akhirah, inawakumbusheni nyinyi akhira. Hey, naam. Hakuna mahali kuna upweke katika maisha ya mwanadamu zaidi ya kaburi. Awalu laila fil qabr, usiku wa kwanza na kaburi. Unaachwa wewe, tasawur, kuna na kaburi umeachwa kwa peke yako, ndio unapambazuka, ukiangalia mchanga juu, kushoto mchanga, giza, umekaa upande mmoja hivi, wamekuacha kama hawakujui vile. Nani anayekuzika na kukumwagia mchanga? Mtoto wako, ndugu yako, rafiki yako alikuwa anakupenda. Wallahi dunia haitosimama. Wameshakuzika, wengine wanacheka pale pale, hata mchanga bado hujafikia sanda lako vizuri, watu wanacheka. Dunia inaendelea, watu wanapiga na simu, vipi mmepika nini nyumbani? Maskini ya Mungu, wewe hali yako nzito ndani ya kaburi, watu hawana habari na wewe, watu wanacheka tu, watu wanapanga mipango yao. Kama ni mke wako ashaanza kupangiwa mipango na watu, maskini bwana, mke wake lazima tumstiri bwana. Watu wanaanza kutuma posa, wanangoja malize idda. Watoto hata ardhi haijakaa vizuri kwako wewe. Kama ni watoto wema basi watafanya mirathi haraka haraka. Kama ni watoto wa shari washapiga. Kuna siku tumekuwa na makaburini, naambia ndugu zangu, ndugu wawili mama tofauti walipigana ngumi hapo, watu wakaacha kuzika, wanagombania gari ya baba yao. Aliyeichuma iko kwenye mchanga, hata mchanga hajamfukia, ngumi zilitembea hapo. Wapi logbook ya gari wao wameificha, wameficha gari ya kwangu, vita. Hata hawana rahma na baba yao. Wakasema maskini mzee ameondoka, tumuombe dua. Ndio pale Mtume akasema au waladun salih yad'u la, omba Mwenyezi Mungu akupe watoto wazuri. Usiombe mtoto wako awe daktari, awe daktari lakini na iman. Al-qabr, ndugu zangu, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza katika tahiyatu tunapomaliza tulete hilo la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu hii. Kisha Mtume akasema baada ya adhabu al-qabr, wa min adhabi jahannam. Jambo la pili ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu jahannam. La ilaha illallah. An-nar, nar, moto. Nani anaweza kusubiria moto jamani? Moto tu kukuchoma wa kibiriti kidogo kwenye kidole, mkono wako unakuwa kama kilema vile, unakaa huwezi kushika, huwezi kuandika, na ni moto ya kibiriti. Bahati mbaya imekuchoma, homa wiki nzima. Huu moto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuwasha kwa muda wa miaka 1000 ukawa mwekundu, ukachomwa miaka 1000 nyingine, yani miaka 2000, moto ukawa mweupe, ukachomwa mwaka 1000 nyingine ikawa 3000, moto ukawa mweusi. Moto wa Jahannam ni dhulma, giza. 3000 years. Huu moto unaotumia duniani ni juz min 70 juz ya nar Jahannam. Is one, yani ni sehemu moja ya sehemu 70 ya moto wa Jahannam. Well, think of any fire au any heat ambayo unaijua wewe, fikiria moto wa welding au ile moto ambayo kwenye maboilers, ukienda kwenye mafactory inakwenda 1000 degrees, inafanya chuma inakuwa supu, chuma hii inachomwa mpaka inakuwa maji. Hiyo moto ni juz na juz ya moto wa Jahannam. Jahannam ni sehemu mbaya. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba. Jahannam Ndio dustbin ya watu waovu wote. Kuna wale wataingia sakar, ladha, sijui kulingana na madhambi yao, na wale waovu wengine ambao hawakutajwa kwenye Qur'ani wataingizwa katika Jahannam. Mirsada inawangoja, litaghina maaba, waliovuka mipaka. Nar imechomwa mpaka inakulana yenyewe kwa wenyewe, inaambia Rabb nafisna, yeye Mungu tupatie nafasi ya kubreathe. Moto inaambia Mwenyezi Mungu patie nafasi, yenyewe moto inaungua inajiumiza, inamwambia Mungu nipatie nafasi. Inapata nafasi fi shitai wa saif, wakati wa sama ndio moto ina breathe. Ukiona jua kali sana, jua Jahannam inapumua. Na wakati shadidul bard, wakati kuna baridi kali sana, jua vile vile Jahannam inapumua. Huu moto jamani, ndugu zangu katika imani ni hatari, na lazima watu wataingia kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, pote litaingia peponi na pote lingine litaingia katika moto wa Jahannam. Leo watu hawaogopi moto wa Jahannam. Na jamani bwana, ndio pale aliposema Mwenyezi katika Sura al-Baqara, wa idha qila lahum ittaqillaha akhadhathum al-izza bil-ithm. Ya salam, Mwenyezi Mungu anatujua. Na wanapoambiwa muogopeni Mwenyezi Mungu na adhabu yake, wanasema nini bwana wewe utatuambia nini? Moto umemuumbia nani bwana? Acha moto utaingia sisi bwana. Na kweli utaingia wewe kweli. Moto ambaye Mwenyezi Mungu anasema waquduha an-nas wal hijara, moto kuni zake ni mawe na watu. Uiddat lilkafirin. Huu moto jamani, ndugu zangu katika imani, leo watu wanakula riba, maghashash, wanadhulumu watu, wananyang'anya watu, wanaua watu, wanazini, hawajui ama hawajali kwamba kesho moto inawangoja. Moto ambaye ndani yake chakula chake, mavazi yake, watu wanavaa lami, nguo ya lami, hii lami moto hii. Maji la yadhuquna bardan wala sharaba, hakuna kitu baridi. Mmoja katika salaf alikuwa ameshika kikombe, amepewa maji baridi anakunywa, hajakunywa akaanza kulia. Akamwambia unalia nini bwana? Wakamshangaa, maji baridi unalia? Akasema nakumbuka watu wa motoni watatamani kitu baridi, watapewa nini? Usaha na damu na zakum inawakaba kwenye koo hapa, unakula inakufinya mpaka unashindwa kuna nini. Na watu ambao wanazini mazuna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema furuj, zile tupu za zuna, wazinifu hawa zitawaudhi watu wa motoni. Leo zinaa imekuwa ni haina wasiwasi, it's official. Jamaa mmoja ananiambia jana eti katika nchi moja kuna mashindano ya kuzini, kuna stage watu wanakuja, mtu na mwanamke wanafanya kufanya, wanashangiliwa. Hizi zile akhiru zaman ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia. Hii zinaa, furuj, tupu za wazinifu zinawaudhi ahlun nar. Watu wa motoni wana complain kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa watu waondoe hapa, tupu zao zinanuka. Watu wa motoni wanamuomba Mungu awaepushe na wazinifu. Ladha ya masekunde tu inakuletea balaa yote hii. Unamwaga manii katika sehemu si halali yake, shahawa yako unaipeleka si katika sehemu ya halali. Nar inaongojea watu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hikaya ya watu motoni. Ingekuwa mtu anachomwa kisha inaisha, basi historia yake imekwisha, ni sawa. Kama wanavyosema watu katika habari, they were burnt beyond recognition. Mtu aliungua mpaka hajulikani mwanamke au mwanaume, yani habari yake imekwisha kabisa, imekuwa makaa, imekuwa vumbi, imekwisha. Ingelikuwa hivyo ni motoni, basi ni khair, kwa sababu wale makufar watakapoona hukumu imepitishwa, ng'ombe na mbuzi sijui na chui, chui alimuuma mwenzake, mbuzi alimpiga mwenzake pembe. Allah atapitisha hukumu kama imekuja katika riwaya. Baada ya kufanyia hukumu wanyama wale na adala imeshapita, Mwenyezi Mungu atawaambia wale wanyama, kunu turaban, kuweni mchanga, mchanga ya peponi. Wale makafiri wakiona hivyo Wataambia ya Rabbi, ya laitani kuntu turaba, ya Rabbi, wala wetu tungekuwa sisi tungekuwa mchanga wa janna. Kwa hali hii ya moto, ingelikuwa mtu ameungua na habari yake imeisha, basi sawa. Lakini angalia Allah anasemaje katika sura An-Nisa, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, kila tunapowachoma tutawapatia ngozi mpya. Kwa nini ngozi mpya? Liyadhuqu al'adhab, wapate kuonja adhabu. Unajua ngozi ikishaungua inakuwa tena hakuna feeling, hisia hakuna. Sasa Allah anataka uisikie adhabu, anakupatia ngozi nyingine, unaungua tena, ikisha unapewa nyingine. Na kuna watu wataishi katika moto wa Jahannam khalidina fiha. Ndugu zangu katika imani, muhimu sana sisi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na adhabu nar wa adhabu Jahannam. Hii Jahannam imewangoja waovu. Mtu yoyote ambaye amevuka mipaka, litaghina maaba, mirsada imekaa, yani iko, yani it's ready, inangoja tu. Huyu yuko kwenye riba, wa riba huku, huyu sijui nini, huyu bwana madhambi yake haijatajwa kwenye Qur'ani wala hadithi, basi unafikiri utaponea? Litaghina maaba, unatupwa katika moto Jahannam. Ndio mama wa Jahannam zote. Kuna ladha, saqar, hutama, sijui gani. Milango ya Jahannam ni 7 na milango ya Janna ni 8. Rahma ya Allah ni zaidi. Kwa hiyo wewe fanya bidii kila katika sala yako muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na mambo manne haya mazito, min adhabi alqabr wa min adhabi an-nar, na jambo la tatu, wa min fitnati almahya wal mamat, na kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na fitna ya uhai ya maisha na fitna wakati wa kufa. Angalia dunia leo ndugu zangu, fitna kila mahali. Fitna ukitembea barabarani, ukiingia nyumbani, utatoroka fitna huku barabarani, huku angalia machafu. Ukiingia nyumbani tu, ukiwasha TV yako, ile machafu yote yanakungoja, simu yako. Fitna ya ulimwengu sasa hivi ni ashad, ni mbaya zaidi. Wewe angalia leo hali ilivyokuwa, uchafu kila mahali. Zamani tulikuwa tukiona hizi katun za watoto kwamba ni safe kuachia watoto waangalie. Sasa hivi asilimia kubwa ya makatun zina message na risala ya LGBT. Hii naambia wazi, mtoto anaanza kufundishwa gender, kwamba gender ziko tatu. Mwenyezi Mungu ameumba dhakar wal untha, Mungu ameumba gender mbili, mke na mume, wanasema iko tatu. Katika nchi ya Marekani, kama sikukosea, mtoto ambaye si wa Kiislamu lakini baba yake amemfunza fitra, anaambia mwanangu, gender ziko mbili, kike na kiume, ameandika kwenye shati yake the only two genders. Alienda shuleni na ile t-shirt ikaitwa staff meeting na board meeting ya shule, ikawa huyu mtoto lazima aje na mzazi wake. Subhanallah. Watu wazima na akili zao, walimu wa shule, wakubwa wa shule wakafanya mkutano na yule mzazi na kumwambia, kwa nini unamfundisha mtoto wako kama kuna jenda mbili? Jenda zipo zaidi ya mbili. Katika nchi ya Marekani ilikuwa katika mahabari na mitandao na mengineo. Hii ardhi dunia imekuwa ni fitna kila mahali. Simu, platform ziko ngapi leo? Kuna Facebook, kuna Twitter, kuna Instagram. Instagram yugharimu nas, na Instagram imetia watu wazimu kabisa. Alafu imekuja TikTok ambayo inachukua wakati wako. TikTok kama vile saa inavyokwenda. Wanasema sasa hivi kwamba TikTok is more addictive hata kushinda drugs. Mtu anakaa kwenye TikTok masaa na masaa. Alafu hizi simu za siku hizi zinakuonesha ni muda gani wewe unatumia application fulani. Unaona WhatsApp inakuambia ni masaa 2, TikTok masaa 7, message nusu saa, inakuhesabia. Wewe mwenyewe unajiangalia, unajifanyia muhasabatu nafsi. TikTok leo imekuwa ndio platform, imekuwa ndio mimbar ya yule ambaye hana mimbar ya kufanya maasi. Lima la mimbar la. Yule hana mimbar ya kufanya uchafu, TikTok ipo.
Unaweka playback ya mziki, unaimba kama hata kama hujawahi kuimba maisha yako, unaonekana unaimba, una raks. Mwaka juzi, mwaka jana, kuna mtoto wa kike wa Kiislamu maarufu katika TikTok. Alikuwa yeye kawaida yake anavaa nguo za Kiislamu, wayarqus, anaimba, anakatika kata viuno, amevaa hijab. Mmoja katika vijana wa Kiislamu akamtumia message, akamwambia, dadangu, muogope Mungu bwana, unadhalilisha Uislamu na vazi lake. Ile mtoto wa kike akamwambia, who are you to judge me? Na hii ndio maneno wengi wanakuwa nayo siku hizi. Ukimpa mtu nasiha anakwambia ni nani kunihukumu mimi bwana? Si masala ya wewe kuhukumiwa, ni masala ya wewe kunasihiwa. Watu hawataki nasiha. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idha qila lahum ittaqillaha akhadhathum al'izzatu bil-ithm. Wanapoambiwa mwogopeni Mungu wanafanya kiburi na jeuri. Huyu mtoto akaambiwa, bwana yeye unadhalilisha, acha mambo haya bwana. Akamwambia, wewe ni nani kunihukumu mimi? Sisi tunamwambia dada yetu, Mungu amuongoze, kwamba si hatuwezi kukuhukumu kweli, hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, lakini usisahau kwamba sisi ni mashahidi wa Mungu katika ardhi hii. Hiyo la kwanza. La pili, upate kujua kwamba kwa kila yule ambaye wewe umemathiri katika njia moja au nyingine, kwa kuimba kwako au kwa kukatika kwako, jua kwamba una ithimu na madhambi. Alafu ameandika chini, thank you for a million views. Yani watu milioni 1 wamemuona anaimba katika nyumba ya babake, babake labda hana habari. Msichana milioni ya watu wamemuona anaimba, wanamsifu, wewe ni mrembo, basi toa hiyo, shukisha hii, kaza hii, fanya hivi. Anasifiwa kwenye the comments, anawaambia thank you for a million views. Tunakwambia dada yangu, hawa watu milioni 1 yaum alqiyama watakapokuja kukushika koo na kukuambia kwamba wewe ndio uliwapoteza, wewe ndio uliwashawishi kufanya zinaa, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fitna ya uhai. Ndio pale Ibn Mas'ud akasema, man kana mustannan falyastanna biman kad mat. Ikiwa wewe una haja ya kumfuata mtu, basi mfuate yule ambaye amekufa. Wa hum ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Lianna alhayy la tu'man alayhi alfitan. Mtu maadamu yuko hai hajaaminika, hajasalimika na fitna. Ndio maana Mtume akatufunza sisi kuomba dua, wa min fitnati almahya, fitna wa uhai. Leo watu hali zimekuwa ngumu, wameingilia katika na hofu, wameingilia katika mambo muamala wa riba, watu wameingia katika mambo ya kujiuza, wana watoto wa kike wanajiuza, hata wa kiume, waiyadhu billah. Ya kusikitisha leo vijana wanaingia katika masala ya kaumu Lut kwa sababu ya shida, fitna ya uhai walmamat, na katika maut. Wakati watu wanapokuambia utoe shahada, ulimi wako thaqula, tumekuwa mzito, hauwezi kusema la ilaha illa Allah. Ndio pale Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, hakika Mwenyezi Mungu anawathabiti wale ambao walikuwa wanamjua Rabbuna Allah, wakiishi wakiepuka na hizi fitna za ulimwengu, hata inda almaut Allah anawathabita, anawaepusha na hilo. Lakini hii inasaidia zaidi ikiwa wewe utakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na hili fitnatul mahya wal mamat. Ulimwengu umegeuka juu chini jamani, hali zimekuwa ngumu. Sisemi hali za kimaisha, hali za kiimani, nyoyo zimekuwa kaswa, hatuogopi tena. Wallahi, umekwenda makaburini kuzika, aghlabu ya watu 95% hawana habari na aliyekufa, kana kwamba aliyekufa ni mjinga, kana kama hawatakufa, wanacheka watu. Yaum min al-ayyam tumekwenda kuzika, tumepata mtu anakwenda ameshika lile koleo, ile spade, anamwaga mchanga, suruali yake ya jinsi nyuma inachungulia kilo ya miraa. Subhanallah, anamzika rafiki yake na huko na miraa na paketi ya sigara, hana wasiwasi bwana. Vile nyoyo zetu zimekuwa ngumu. Kwa nini? Hubu dunia. Hii dunia tumeipenda, tumeipiga pambaja bwana. Ndio matokeo yake leo, ndugu zangu katika imani, roho zetu zimekuwa ngumu, hatuoni kama kuna fitna, kila kitu kwetu ni sawa, maadamu ni maslahi yetu, we don't care. Iwe ni muamala wa riba, Hiyo ni kumnyang'anya mtu. Mtu anamdhulumu mwenzake, mimi nimwachia Mungu bwana. Anasema sawa, tutasimama pamoja siku ya Kiyama, hakuna shida bwana. Kwani jahannam ya nani bwana? Lakini huyo mtu ukimwambia nitakuitia polisi, atakutumia watu wamfanyie shafaa. Bwana mwambieni bwana a withdraw kesi bwana. Yaani kesi ya polisi withdraw, lakini kesi ya Mungu si withdraw. Kwa sababu tumeghurika na hii dunia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa sababu ya wakati, wa min fitnati al-masihi ad-dajjal, na kutokamana na fitna ya masihi muongo ad-dajjal. Huyu Dajjal ni mwanadamu, usifikirie ni jini, ni mwanadamu mfupi, ana nywele nyingi, chongo, a'war. Walaysa rabbukum bi'awar, Mola wenu si chongo bwana, sio kipofu, chongo, macho yake imeprotrude, imetoka hivi, alafu hapa mbele imeandikwa kafara, kafir. Masihi Dajjal ni mtihani mzito ambaye kila nabii na kila rusul aliwaonya watu wake na fitna huyu Masihi Dajjal. Allah atampatia uwezo wa kuamrisha mvua kunyesha. Wacheni shakahola hii. Shakahola nini? Hii ni zaidi ya shakahola hii. Mvua inanyesha afu na mimea anaamrisha bana. Hajapata mahindi sijui ni mahindi, mea, viazi to, anaamrisha ardhi inatoa rutuba na mvua inanyesha. Anaambia mimi sio Mola wenu. Sijui hujaamini, baba yako yuko wapi? Ameshakufa. Anakuletea baba yako, baba yako kabisa unamuona. Na mama yako na waliokufa wote. Anakutolea dhahabu chini ya ardhi kiasi unachotaka wewe. Masihi Dajjal. Leo wacha mvua, wacha mimea, watu wanadanganywa tu kwenye makanisa sio na manini hapo, wanakwenda wanakaa njaa tu, wanakutana na Nabii Isa mpaka wanakufa na njaa, wanazikwa hai. Leo angalia ile follower, wale mafollowers na wafuasi ambao wanawafuata hawa madajjal wadogo wadogo hao, hawajawafanyia mambo kama haya na wanawafuata tu. Mpaka baadhi ya Waislamu kwa sababu ya njaa wanatangaza, bwana mimi nafikiri umeona miaka miwili iliyopita watoto wamezaliwa katika Uislamu sehemu za Mombasa, wanakuja kutangaza ukafiri wao, bwana mimi maana nimemwota Yesu ameniambia ndio njia sawa na nini. Je, angemwona Masihi Dajjal atasema nini? Amtolee baba yake aliyekufa, huyu hapa baba yako, zungumza naye. Alafu atakuja amebeba moto na janna. Lakini asli ya janna ile ni moto, na asli ya moto alibeba ndiyo janna. Mimi sio Mola wako bwana. Na atakayefuatwa na wengi na huyu Dajjal ni Mayahudi. Hawa Mayahudi hao. Kwa sababu Mayahudi hawabelieve. Unajua watu wengi hawajui. Jews, they don't believe in Jesus. Hawaamini kwamba Yesu alikuwa. Na wao watamfuata huyu Masihi Dajjal. Na katika fitna atakayepata muumini wakati huo ni mmoja atakuja, atakatwa katika vipande viwili. Atalazwa na Masihi Dajjal, atamkata vipande viwili. Kisha atamuunganisha. Kwanza atamwamini Mola wako, ataambia wewe si Mola wangu. Mola wangu si awar. Anamuamini, atachukua atamkata nusufaini, vipande viwili. Kisha atamuunganisha. Yule muumini anambia sasa hivi ndio nimejua kabisa wewe ni muongo, wewe si Mungu. Hiyo ni katika a'dhamu shuhada. Mashuhada wakubwa kabisa ni wakati wa Masihi Dajjal. Fitna kubwa sana. Mtu anazungumza na babako, baba anakuambia bana, muamini huyu ndio Mungu, ndio kanifufua. Ndio kila mtume aliambia kaumu yake, muombeni Mungu awaepushe, akawahadhiri na Masihi Dajjal. Na Masihi Dajjal katika miaka kabla kuja Nabii Isa na kummaliza, au Isa atakuja wakati huo, watapigana vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na wasiokuwa Waislamu watakuwa Mayahudi ni wengi. Hawa Mayahudi watapigana Waislamu, kila kitu kitazungumza. Mawe, hajar kubwa itasema, ya Abdullah, mja Mungu, taal, njoo, fa innahu warai yahudi, taal faqtuluhu.
Njoo bwana, nyuma yangu kuna Myahudi, njoo muue. Kila kitu, miti itazungumza isipokuwa miti moja inaitwa Gharqad. Hii Gharqad peke yake haitozungumza, na ndio miti katika miti ya Mayahudi. Na sasa hivi wanaikuza, wanailima sana mti huu, kwa sababu wanajua itakapofika wakati huo watanyoroshwa na Waislamu wakiongozwa na Nabii Isa alayhi salam, watawamaliza mpaka viumbe vingine vitakuwa vinawasema kwamba amejificha nyuma yetu hapo, isipokuwa huu mti. Huyu Masihi Dajjal ndio fitna kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia wanadamu. Mtume sasa leo akitokezea sasa hivi, msio na wasiwasi, mimi niko, mimi nitamaliza. Lakini sasa hivi mimi sitokuwa, kama sitokuwa basi sasa kitakachowasaidia silaha yenu ni kumuomba Mwenyezi Mungu awaepushe na fitna ya Masihi Dajjal. Wallahi, wakfa kidogo ni kwamba ikiwa leo watu wanadanganyika kiuwepesi hivi, leo kuna baadhi ya makanisa watu wanaingia uchi uchi wa kuzaliwa, wanawake kwa wanaume. Leo ikiwa watu wanadanganywa tuna hizi ideological, yani mambo ya kifikra na mambo ya kiakili, watu wanaamini mambo ambayo hakuna. Watu wanaingia katika hizi makalt, haya madhehebu ya ajabu ajabu, na Masihi Dajjal bado hajakuja. Je, akija itakuwaje? Na huyo Masihi Dajjal atazunguka ulimwengu mzima isipokuwa Makka na Madina. Kwa ndugu zangu katika imani, ni maudhui pana ya Masihi Dajjal atakapokuwa na vile Isa atakapokuja na kumaliza, lakini inatosha kwamba ni fitna kubwa kwa ulimwengu. Na sasa hivi mtume hayupo. Lao mtume angelikuwa basi hatuna wasiwasi, lakini mtume hayupo. Lakini mtume katuachia wasia mkubwa wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na fitna ya huyu Masihi Dajjal. Masihi Dajjal yani ni masihi mwongo. Isa ndo masihi, huyu Dajjal ni mwongo, na ndio maana uongo wake Mayahudi wakamkubali. Kwa hiyo hizi dua tukirudia, Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha faragha ahadukum min tashahhud al-akhir falyata'awadh billah min arba. Ikiwa wewe umemaliza tahiyatu yako ya mwisho baada ya kumswalia Mtume, basi muombe Mwenyezi Mungu mambo manne ya kuepusha nayo. Ya kwanza, min adhabi al-qabr, umuombe Mungu akuepushe na adhabu ya kaburi. Wa min adhabi an-nar wa adhabi jahannam, na adhabu ya jahannam. Wa min fitnati al-mahya wal mamat, wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hiyo. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba jambo la kwanza ambayo tunafaidika na maneno ya Bwana Mtume ni kwamba haya ambayo ameyataja tumuombe Mwenyezi Mungu nayo na tukinge nayo ni katika marhala muhimu sana ya mwanadamu ambaye kila mmoja wetu atapitia, kama si yote baadhi yake. La shaka maut, kaburi, wala shaka yaum alqiyama kuna nar na janna, na kuna masihi dajjal, na kuna fitna ya uhai na umauti. Haya ni mambo mazito ya mtu kuzingatia na kujiuliza kila wakati, mimi nayafanya yanamridhisha Mwenyezi Mungu kwanza? Je, nimejiandaa vipi na masiku kama haya au na marhala kama hizi, kwamba iko siku ndakwenda kwenye kaburi, iko siku ndasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya yote Mwenyezi Mungu anakueleza, anakupatia leakage. Huu mtihani majibu yake ushapewa, hakuna majibu. Ni siku ya Kiyama kupewa jaiza. Allah anakupatia mtihani kisha anakupatia majibu. Hii swali bwana, jibu jawabu lake ni hili. Hii swali jawabu lake ni hili. Sasa ni wewe utakapojaza uamue utajaza jawabu sahihi au utajaza jawabu ambalo makosa. Alafu vile vile ni kwamba ndugu yangu katika imani, ujue kwamba huu ulimwengu haukuletwa na Mwenyezi Mungu bure. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, haukuletwa bure ndugu yangu katika imani. Umeletwa hapa kwa malengo, na malengo ni ibada, na ibada ikiwa wewe haitokuokoa na adhabu ya Allah, basi ndugu yangu ujue kwamba unatembea katika barabara ambayo ni mbaya sana, na upate kujua huyu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, yeye mwenyewe ambaye amesamehewa madhambi yaliyotangulia na atakayekuja, alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, haya Mwenyezi Mungu niepushe na adhabu. Mtume anaomba aepushe na adhabu al-qabr na fitna na mengineyo, kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari. Kwa ndugu zangu katika imani, siku zote unapoelezwa maneno ya Bwana Mtume yazingatie, ujue kwamba hii dunia unaishi peke yako, utaingia kaburini peke yako, utasahuliwa na watu baada ya miaka kadhaa. Leo nani anamkumbuka babu yake? Acha babako, babu yako nani anamkumbuka? Unamkumbuka babu yako? Ni mara chache sana, hata wakati mwingine hakuna tu. Umpate mtu anasema Mwenyezi Mungu bwana msamee babu yangu, ni wachache sana. Na ujue kitafika wakati utakuwa babu. Wewe ukiwa na watoto leo, ukifa umeacha watoto wako wanakumbuka. Hawa watoto wako watakuwa na watoto, kukukumbuka ni ngumu sana. Baada ya watoto wewe kwisha, hakuna ni kana kwamba hukuishi katika ardhi, isipokuwa ile athari uliacha njema, kama ulichimba kisima au ulimfunza mtu khairi au uliandika kitabu au ulifanya katika sadaqatul jariya, haya yanabaki na yote ni katika wema. Apart from that, isipokuwa hilo, wewe ni katika sanduku ya sahau. Wallahi watakusahau watu, hata wakuandikia kaburi yako wanakuandika in loving memory. In loving memory inafika wakati wale wadudu wanaikula ile mbao inaisha, watu wanasahau kurudisha mbao tena. Lakini utakuwa kwa Mola wako wahidan faridan, peke yake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lakad jitumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mmetuingia peke yenu kama tulivyoumbeni nyinyi kwa mara ya kwanza. Umekuja bila chochote. Umeona mtu anazikwa na pesa zake au nyumba yake au gari lake? La, anakuja peke yake na sanda yake. Ndio pale Sheikh Abdul Hamid Kishk rahmatullahi alayhi anasema anapokufa mwanadamu anasema mali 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 yangu mali yangu, na ile mali yake ameikusanya min alhalal wal haram. Mwisho anakata tamaa, anasema almalu malukum walhisabu li, mali yangu ni yenu sasa wanangu, na hisabu ni yangu mimi. Wao ulibeba riba ukanyang'anya, future bana, future watoto wangu bana, lazima wajenge nyumba. Watu wanaingia kwenye ghururi, watoto wako na wajengee nyumba, watoto gani wa kuwajengea nyumba? Wao ukitaka watoto wako wazuri, muogope Mungu, takwa na qawlan sadida. Bas kuwa mcha Mungu, kuwa mkweli, Allah atakuhifadhia dhuria yako. Lakini wawekee majumba, si kwamba usiwekee, wekee, lakini kama hawana takwa na hawana na hawakuwa mcha Mungu wewe wala qawlan sadida, basi sahau hiyo dhuria imekwenda na maji. Angalia kisa nikimalizia muhadhara, kisa alichokitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura tunasoma Ijumaa kila siku, sura gani? Sura Al-Kahf. Sura Al-Kahf, Allah anatuambia hikaya kupitia Nabii Musa alayhi salam na ule Khidri, wale watu wale vijana wawili mayatima. Hawa vijana wawili walikuwa na kanzi, yani walipokwenda kanzi ni treasure, dhahabu au almasi imezikwa na ile ukuta. Ndio pale Mtume Allah anasema amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Ama lile ukuta ulipoanguka ukaziba ile ni kanzi, mali ilikuwa wale watoto mayatima wawili fil Madina, na wazazi wao walikuwa saleh. Kwa sababu wazazi wao walikuwa ni wazuri, Mwenyezi Mungu aliwahifadhia mali yao na watoto wao, kwa sababu baba yao walikuwa ni watu wema. Wajua baba yao na mama yao ni wapi? Sio wale immediate, sio wale wazazi wao waliwazaa. Ibn Abbas anasema ni seventh generation kurudi nyuma, miaka 700 kurudi nyuma, walikuwa ni watu wema. Allah akahifadhi kizazi chote mpaka pale mwisho. Wewe ukitaka watoto wako wema, kuwa mcha Mungu, kuwa mtu mwenye kusema ukweli, ogopa haramu, wallahi Mwenyezi Mungu atakuhifadhia watoto wako, hata kama watoto wako ni mafukara, hata kama watoto wako hawakusoma, lakini madamu wewe ulikuwa ni mcha Mungu, Allah yuhafidh, anawahifadhi. Lakini wewe kuwa na mali, iba mali ya serikali, tengeneza si hivi, si niwaacha watoto wangu mabilioni, utaondoka watazisaga zote. Na tumeona wengi walikuwa mababa zao mamilionea walikuwa kiiba kwenye serikali, sasa hivi wengine wanaomba barabarani, mali ya haramu, laana Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wanashangaa familia na baraka tu, si familia ya maulama, sio familia ya maduat, Lakini baba yao alikuwa ni mcha Mungu bwana. Watoto wamekuwa wazuri, hawachukui amana za watu, watoto wana heshima, jili baada ya jili, generation after generation, kwa sababu yao alikuwa ni mcha Mungu. Falyattaqillah waliyaqulu qawlan sadida. Wazazi, taka watoto wenu wazuri, muogopeni Mwenyezi Mungu na mwambie kauli nzuri, kauli sadida. Hiyo ndio kitu ama zawadi kubwa unakuachia watoto wako ukishaondoka duniani, kuwa ni mcha Mungu. Anza kumwogopa Mungu. Pili, ogopa vya watu, mali ya watu, haki za watu, hukuku za watu, ardhi ya watu, heshima za watu. Unaweza kuwa ukuli mali ya watu, lakini unakula nyama za watu. Wewe ni kusengenya tu na kuaibisha watu, basi utakwenda kuulizwa na Allah. Lakini ukiwa wewe unataka watoto wako wazuri kuwa kama walivyokuwa wale katika kisa katika Suratul Kahf, wale mtume Allah anasema amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Kwa nini baba wao alikuwa salih, wazazi wao walikuwa ni watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala akahifadhi dhuria nzima. Ndugu zangu katika imani, nafikiri kufikia mwisho wa muhadhara, na kama ilivyokuwa muhadhara kama alivyoeleza ndugu yangu Khalfan, ilikuwa ni ya mgeni alikuwa amepangiwa, lakini kwa sababu ya dharura imetokea, ambaye dharura tumeshindwa ama imeshindikana kuepukika, imebidi asiweze kufika, lakini inshallah tutaendelea darasa zetu kijao. Ndugu yetu Sheikh Said amesafiri, naomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe salama na amrudishe salama. Ikiwa atakuwa amerudi inshallah tutaendelea, kama hajarudi basi inshallah tutaendelea kama tunavyoendelea kila siku. Na vile vile tujue masiku matukufu yako karibu, siku za Dhulhijja ambazo ni siku bora. Tuanze psychologically kujiandaa kufanya mambo mema, kufunga, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kufanya kila la kheri, kwa sababu siku hizi ni bora. Ni siku ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kinachofanywa pale ni bora hata kushinda mtu aliyekwenda jihad fi sabilillah. Kwa sasa hivi anza kujiprepare, anza kujenga fikra yako kwamba mimi nitafanya hivi, nitasoma Qur'an, nitafanya mambo mengi mema. Anza sasa hivi ili masiku yakifika inakuwa ni continuation ya yale mambo ambayo ni mema ungeyafanya. Kwa hiyo katika imani, tukienda kwa hapo adhana inshallah, inshallah salam kwa machache, wabillahi tawfik, wassalamu alaykum wa jazakumullahu khairan.